Guys, karibuni katika kipindi chetu cha urembo asili. Leo tutajifunza mengi jinsi ya kutunza ngozi yako, ngozi yenye mafuta, ngozi inayokauka, ngozi yenye chunusi, ngozi yenye mkunjamano. Tutajifunza vingi kupitia kipindi chetu cha Natural Beauty. Kama unavyofahamu, ngozi huathiriwa na vitu vingi kama vile allergy, mafuta, tunamaanisha vipodozi vyenye kemikali. Tumeanzisha kipindi chetu cha Natural Beauty kwa dhumuni la kufundisha na kuelimisha watu namna gani ya kutunza ngozi zetu ziwe vizuri, ziwe na muonekano mbele za watu. Leo katika episodi yetu ya kwanza ya kipindi chetu cha Natural Beauty tumekuandalia yai. Tutakufundisha namna gani yai lina kazi kubwa katika ngozi yetu. Guys, watu wengi wanajua kwamba yai hutumika tu kwa ajili ya kupikia, lakini sivyo. Yai hutumika hata kwenye ngozi yako, ina uwezo wa kufanya ngozi yako ikawa na muonekano, ukapita mbele za watu ukaonekana kweli. Okay, watazamaji wangu, ngoja nianze kukutajia kazi mojawapo ya yai. Yai huondoa mikunjamano usoni, ngozi zilizojikunja jikunja. Hiyo ni mojawapo ya kazi ya yai. Kazi ya pili ya yai, yai huondoa makovu, ngozi zilizoathiriwa na kemikali, mfano vipodozi tunavyotumia. Tunatumia vipodozi vyenye kemikali huharibu ngozi zetu, lakini yai ni suluhisho la kila kitu. Tukirudi katika kazi ya tatu ya yai, yai huondoa mabaka. Ngozi iliyowahi kuathiriwa na chunusi, yale mabaka yanayobaki, basi yai ni suluhisho pia katika hilo swala la kuondoa hayo mabaka. Na hizo ndizo baadhi tu ya kazi ya yai kwa ajili ya kutunza ngozi yako. Tukirudi katika hatua namna gani ya kutumia hiyo yai ni kama ifuatavyo. Hatua ya kwanza, chukua yai lako lipasue, weka katika chombo safi, kisha tenganisha kiini, weka pembeni, yale maji hatutoyatumia. Tunachodili nacho ni kile kiini cha yai. Hakikisha yai lako ni la kienyeji, sio yai la kisasa. Tukirudi katika hatua ya pili yetu ya yai letu, tunachukua kile kiini ambacho tulichokuwa tumekitenga, tunakikoroga. Kiini namaanisha kile kiini cha ndani cha njano, unakikoroga then unaanza kukipaka katika ngozi yako. Unapaka taratibu, usisugue, paka taratibu katika ngozi yako. Baada ya kupaka yai lako usoni, tulia ndani ya dakika 5. Dakika 5 tulia na yai usoni. Then utaenda kuliosha yai lako. Baada ya kumaliza, utaosha, osha vizuri kwa kitambaa na maji safi. Sio kitambaa kigumu, kitambaa laini. Osha kwa maji safi na sabuni. Then paka mafuta yako usoni. Mafuta, hakikisha mafuta unayotumia hayana kemikali. Tumia mafuta yote, lakini hakikisha kwamba mafuta unayotumia hayana kemikali, kwa sababu mafuta tunayotumia yenye kemikali ndiyo yanayoathiri ngozi zetu. Kama umependezwa na video yetu, usisahau kusubscribe alama iliyopo chini ya video yetu ili uendelee kupata video zetu. Asante. Bye.